KANU leaders in West Pokot have urged politicians to respect the judiciary and allow judges to execute their mandate without interference. The leaders also challenged the Salaries and Remuneration Commission, saying the issue of nurses' strike is more important than announcing the new pay structure for politicians and state officers. Ken Aseka with the details.
Barely days after President Uhuru Kenyatta and his Jubilee team launched a fierce attack on the judiciary,
Mimi nataka niwaambie wenye koti, tumewaheshimu, lakini msifikirie heshima ni uoga.
West Pokot leaders John Lonyangapuo and Samuel Poghisio are urging politicians to respect the independence of constitutional bodies. The two say the attacks won't help at all.
Mimi nasikia hapa wanapigana, wengine executive wanapiga the judiciary, judiciary wanapiga executive. Sasa hii dunia itaenda wapi? Tunataka tuheshimiane, watu waheshimu offices yao.
Oh Jubilee, oh Judiciary, oh NASA kwa kando huko. Mambo kama hiyo tumekataa, sema tumekataa.
Lonyangapuo, the outgoing West Pokot senator, says the attack on judges on the basis of who married who and when was petty and unhealthy for the nation.
Mpaka wanaanza kusema huyu ni alioa dada ya fulani, huyu ni ndugu ya fulani. Sasa ukisema hivyo na sisi ni ukoo yote kwa Kenya hii, mnataka ni namna gani? Si ndio? So mambo kama hayo tusianze kuleta fitina, itaanza kuzaa madhambi yenye si nzuri sana.
Speaking during a KANU rally at Sigor, the two cautioned the provincial administrators against playing politics. Here, Lonyangapuo and Poghisio reminding the officers of their role to protect everyone. They also took issue with the government identifying West Pokot as a hotspot.
Kuna watu hapa wanaitwa provincial administration. Nasikia kuna DC, kuna ma OCS, sijui ni watu wa gani. Msimame kama wafanyikazi wa serikali, muwe neutral katika uchaguzi. Hatutaki kusikia kwamba mnafanyia kazi chama huu, chama ile na mfanyie kazi vyama vyote.
Tunaangalia kabisa kwa torch, tunataka kujua what is the objective of calling our place hotspot. Ili kujaza polisi na askari wakati ya kupiga kura, ama ni kuna mpango gani? Kuna mpango gani? West Pokot hatutaki mpango ya kando na hatutaki mpango ya wizi.
The former information minister claimed the ruling party was determined to win the August polls no matter what, including vote rigging.
Watu wa Jubilee wanajivunia kuiba kura. Sijui nani anafunza hawa mambo tabia mbaya kama hiyo. Unakuta mtu anajivunia sana, anasema hata kama mtapiga KANU tutaiba.
Lonyangapuo putting those planning to rig the polls on notice.
Mwisikani huyu anatangaza in advance mapema ati mimi nakuja kufanyia wewe hivi. Unafikiri nitalala? Unatalala kweli? Ni wacha tukupee warning. Anza kuokoka kabla hiyo wizi yako ikafika tarehe 8 mwezi wa 8.
Poghisio challenged the Sarah Serem-led Salaries and Remuneration Commission to resolve the ongoing countrywide nurses' strike instead of prioritizing pay cut for politicians.
SRC wameleta mshahara ile, mshahara ile, na mimi nikiwa hapa ningeomba kwanza washughulikie mishahara ya nurses na madaktari. Hata sasa ukiongeza mshahara ingine ama upunguze ingine, lakini hii ambayo imetuletea shida ya hospitali, hakuna watu wanasaidia watu hospitali saa hii. Wangeshughulikia hiyo kwanza, wajamaa wafanye hawa nurses wetu warudi wafanye kazi.
With Professor Lonyangapuo eyeing the governor's seat and Poghisio going for Senate, the two insist the county is a KANU stronghold and that Jubilee should prepare for nothing but humiliation on August 8th. But at the end of the day, Mwananchi will have the final say. Ken Aseka, KTN News.